Habari ndugu zangu wa Tanzania. Kuna taarifa nimeiposti hapo kuhusiana na uamuzi wa Trump kutaka kusitisha matumizi ya ARVs barani Afrika. Kuna baadhi ya watu wananifuata wananichamba kwenye messages. So nataka niweke clear kwamba of course nimefurahi. Kwa sababu gani? Kwa upande mwingine, kwa engo nyingine hiyo ya ndugu zetu ambao pengine wamepata maambukizi ya virusi vya ukimwi, sina maana kwamba nafurahia, ila naomba nisikilize kwa engo hii na ushahidi huu hapa ninao mezani. Naomba nisome paragraph kwa ufupi kwa sekunde hii ambayo ameisema waziri wa zamani wa ardhi Mheshimiwa Profesa Anna Tibaijuka. Amesema kwamba afya za mamilioni ya Waafrika na Watanzania hatarini kutokana na uamuzi wa Rais Trump kusitisha misaada kwa mashirika ya afya duniani hususan PEPFAR na Global Fund, ambapo amesema uamuzi huo ukitekelezwa ni kiama kwa Waafrika. Sasa mimi naomba nistiki kwenye hilo shirika la PEPFAR. Ni miongoni mwa mashirika ambayo tuliyataja ambayo yanatoa misaada kwa baadhi ya mashirika ambayo yanafunguliwa katika nchi zetu za Afrika, na ni miongoni mwa shirika ambalo ndio lilifadhili ama lilikuwa linafadhili mashirika haya hapa, hizi nyaraka hizi za uchunguzi ambao tuliufanya, haya mashirika haya yote zaidi ya 5,000, na kopi hizi na evidence zote hizi, ushahidi wote kamati yetu ilikabidhi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tayari walifanyia na walishashughulikiwa na wanaendelea kushughulikiwa. Tulikabidhi kwa Waziri Mkuu, kamati yetu ilikabidhi kwa Waziri Mkuu. Haya mashirika yote haya ambayo tuliyataja yanajifanya yanatoa elimu ya ukimwi kwa vijana, kwa wazee, kwa wanafunzi na nini, lakini ile ilikuwa ni geresha kama ambavyo unaona tulitoa. Sasa na pesa zote walikuwa wanategemea kwenye haya mashirika including hilo shirika ambalo Donald Trump amesema anasitisha, kaamua kusitisha msaada. Sasa issue ni kwamba wengi wao wanakuja katika vivuli vya kujifanya wanasaidia waathirika wa ukimwi, lakini kumbe ni kivuli tu. Yani ni kama mtu anatafuta koti ama anatafuta identity, lakini ndani yake anajua anachokifanya. Wengi wao walikuwa kumbe pesa hizo wanazopata kidogo, unakuta labda mtu anaweza akapata bilioni 1, kwenye bilioni 1 atatoa labda milioni 200 au milioni 100, ndo utaona anasaidia waathirika na nini, lakini the rest wanafundishia watoto ama vijana mambo ya ushoga na usagaji. Ni document zipo, tunaongea kwa evidence. So my point is, no, nitapata muda siku nyingine niwafafanulie vizuri zaidi. Haya hapa mashirika yote haya, manyaraka haya yote haya, mashirika yote haya, haya yote haya. Kwa mimi nachoona katika jicho langu la tatu, kwa maana ya nikisema jicho la tatu, haya macho mawili ya nyama, jicho la tatu na maana ya kiroho, ama sijui niseme jicho la tatu, sijui nikaeleweka difa, sijui nisemeje, au niseme nikitazama kwa upande wa kiroho. Yes. Nikitazama kwa jicho lingine, ninaona ni Trump ni katika harakati ya kukomboa dunia, kukomboa vizazi, kukomboa jinsia ya kiume katika uharibifu wa ushoga, na ndio maana anazidi kufanya. Na alisema kwenye hotuba yake before kuapishwa kwamba serikali yake itasitisha misaada ambayo ilikuwa inatolewa na mashirika kwa ajili ya kufacilitate, kuwezesha mambo ya ushoga na usagaji kwenye mashule, kwenye nini. Sasa na tulisema sisi baada ya kuapishwa kwa Trump, kamati yetu ilitoa maelezo kwamba imeathiri hawa watu ambao walikuwa wanategemea sehemu za haja kubwa za watoto na vijana wa Kitanzania kuendesha maisha yao kwa kivuli cha kwamba wanafungua taasisi za kusaidia sijui manini manini manini. Kwa wale ambao wameona kwamba ni Catherine atakuwa amefurahia hii, sijui labda anawacheka ndugu zetu ambao wameathirika, hapana. Mimi siwacheki na nawaombea, kwa sababu najua si wote ambao wamepata virusi vya ukimwi kwa uzinzi ama uasherati. Wapo ambao wameambukizwa kwa bahati mbaya, wengine wamechomwa na vitu vyenye ncha kali, wengine wamezaliwa navyo. Kwa mimi nafurahia kwa engo hii nyingine, na watapata shida, sijui mtaishije, mlikuwa mmezoea hela za bure. Ai, oh my God, nikanyonyesha.